Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Tanzania Prisons ya Mbeya na Yanga Sports Club uliokuwa umepangwa kuchezwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya umeahirishwa. Hii ni kutokana na hali mbaya ya uwanja wa Sokoine katika eneo la kuchezea kwa kuharibika sana. Hii ni baada ya watu zaidi ya 50,000 kuhudhuria tamasha la bure la WCB wakiongozwa na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Mashabiki waliujaza uwanja huo kwa sababu Rayvanny alirudi kutumbuiza nyumbani kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na WCB, hivyo kusababisha umati mkubwa kuhudhuria kumshuhudia kijana wao akitumbuiza, ikizingatiwa kuwa ni sikukuu ya Krismasi. Uwanja huo ulianza kuharibika siku ya mchezo wa Mbeya City na Yanga ulioisha kwa suluhu baada ya kunyesha mvua kubwa. Baada ya mechi hiyo likafuatia tamasha hilo lililojaza watu wengi, hivyo kuchangia kuharibika kwa pitch. Kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa klabu ya Yanga umeripoti kuwa mchezo wao na timu ya Tanzania Prisons ya Mbeya uliopangwa kufanyika kesho tarehe 25 mwezi wa 12 2019 umeahirishwa na utapangiwa tarehe nyingine. Taarifa hiyo iliyotolewa na klabu hiyo inasema, mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliokuwa uchezwe kesho kutokana na uwanja wa Sokoine kuwa katika hali mbaya umeahirishwa. Timu zote zimefikia makubaliano hayo baada ya kupokea taarifa ya hali isiyoridhisha kiusalama kwenye uwanja wa Ihefu ambao ulipendekezwa na bodi ya ligi kutumika kwa mchezo huo kesho kama mbadala wa uwanja wa Sokoine. Pia imeelezwa kuwa katika kikao cha makubaliano Yanga waligoma kwenda kwenye uwanja mbadala wa Ihefu uliopo Mbarali kwa sababu ya umbali kutoka Mbeya mjini mpaka ulipo uwanja wa, na sababu nyingine wakisema kuwa katika uwanja huo hakuna usalama wa kutosha. Pia bodi ya ligi Tanzania imeufungia uwanja huo wa Sokoine kwa taarifa kwa vyombo vya habari inayosema, taarifa kwa vyombo vya habari Desemba 26, 2019. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imezuia uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kutumika kwa mechi za ligi. Uamuzi huo umetokana na eneo la kuchezea, yaani pitch ya uwanja huo kuharibika vibaya kutokana na tamasha la muziki lililofanyika Desemba 25, 2019. Klabu za Ligi Kuu ya Vodacom VPL, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili ambazo timu zake zilikuwa zikitumia uwanja huo zimeelekezwa kutafuta viwanja mbadala. Hiyo ni taarifa ya bodi ya ligi ikielezea kufungiwa ama kuzuiliwa matumizi ya uwanja huo wa Sokoine jijini Mbeya. Baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa Tanzania Prisons na Yanga, basi timu ya Dar es Salaam Young Africans imerejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa hapo Januari 4. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.
Haya hivi maana yake hili linakuja kwangu. Ndio jumba bovu la mwamkia nani meneja. Mimi ndio meneja uwanja. Sasa hali hii hata mimi sijapendezewa. Kwa hiyo waliolisema TFF, japo sina uhakika, sijapata barua, lakini wamelisema kama kupitia nyinyi, basi mimi nangoja barua. Lakini hali hii mimi sijaridhika nayo, ni kweli uwanja umeharibika.
Mnajipangaje sasa? Manake huu uwanja unatumika kwa shughuli mbalimbali, lakini soka ndo sehemu yake haswa.
Mimi ninachongoja hapa kuna viongozi wangu. Viongozi wangu mimi meneja uwanja tu. Kwa viongozi wangu wa ngazi za juu ambao tutaki action haraka kuona sasa hali ya uwanja imerudi katika nafasi yake. Kwa hiyo kwanza tukae kikao kama viongozi, wapo viongozi wenzangu na viongozi wakubwa zaidi ya mimi. Tukapokaa tutasema hayo yote kwamba siku ngapi turekebishe uwanja, turekebishe.
Labda
Unajua mwanzo tulijiamini sana. Lakini mimi nilisema tamasha la bure, bure ni ya gari. Bure ni ya gari kwa sababu najua Diamond anayemsema Mbeya hajai kufika. Na namjua Diamond jinsi alivyo na umuhimu kwa watu. Nilisema tamasha la bure Sokoine halitakiwi. Sokoine tamasha la bure akafanyia Rwanda Nzovwe kule, sio hapa. Shaona eh? Lakini limetokea. Limetokea. Tutaona uwezekano kufanya kazi kama hii, uwanja urudi kwenye hali yake.
Nani aliidhinisha?
Umesema kwamba
Tunapozungumza watu lazima tutoe na maoni. Shaona eh? Tunapokaa viongozi na nini tunatoa maoni kwamba ili tamasha la watu kama hawa Diamond ni kubwa mno. Kubwa sana, tofauti na tamasha mengine kama la dini au la nini. Kwa hiyo hii inachukua watu wengi na hasa la usiku. Kwa hiyo tunaposema maoni yetu lazima yachukuliwe umuhimu zaidi. Shaona eh? Kwa hiyo kama kuchukua umuhimu zaidi kusema kwamba ukisema uwanja utaharibika, mtu akasema tutaweka JKT watalinda uwanja. Baadaye yule mhamasishaji au nani Nebat amesema waachieni watu waingie, na kwa ukubwa ulio nao watu mle ndani ni shida, huwezi kuzuia. Lakini tulidhibiti kwanza, tulidhibiti. Na mimi kwanza nilikuwa na hofu kabisa, nimetoka saa 6 usiku hapa, nilikuwa na hofu kwamba uwanja utaharibika. Na maana nikaa hapa nikawaambia JKT Suma, jitahidini kuhakikisha watu wasiingie uwanjani.
Nusuru uwanja tu pale, lakini kwingine kukiharibika tutatengeneza, lakini uwanja tuna mechi kesho kutwa ambaye ni kesho sasa. Lakini bahati mbaya huyu bwana alivyosema, alivyotamka, basi unajua tamko la bwana muziki.
Lazima turudi tena sisi wote kama chama tukutane, viongozi tulizungumze, tuone athari zake. Lakini mambo matatu nafikiri yatakuwa ya msingi kwenye kuzungumza kwetu. Jambo la kwanza, tukiingia kwenye vikao vyetu tunataka kujua ni nani alikuja kuomba uwanja ili utumike. Lakini jambo la pili tutataka kujua ni nani aliidhinisha, alitoa idhini ili kumpa uwanja huyo aliyeomba. Lakini jambo la tatu, kutokana na uharibifu huu uliojitokea tunauona wote sisi kwa macho yetu, lazima tujue ni kiasi gani cha fedha kilitolewa kwa chama kwa ajili ya kuruhusu hii shughuli ifanyike, ili tuone huu uharibifu na kiwango cha fedha kilichoingia katika chama vinafanana. Sasa hayo mambo matatu ni mambo ya msingi ambayo tutakwenda sisi kama viongozi kwenda.